Longa TV. Tuko karibu yako kukuletea habari za kimichezo bila kusahau burudani, makala na simulizi. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu punde tutakapokuwekea.
Waandishi wa habari, kwanza kabisa na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi. Siku ya leo Mungu amenipa ujumbe mpya kwa habari ya Watanzania wote, kwa habari ya Watanzania wote. Ujumbe huu kwanza kabisa ni kumtia moyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mtumishi wa Mungu Dr. Pombe Magufuli. Kwa mujibu wa katiba ya mbinguni, yani neno la Mungu imenielekeza kuheshimu mamlaka, lakini pia Mungu amenituma ili kumpa zawadi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na utendaji wake mzuri uliotukuka wa kazi ya Mungu ya kuwatetea Watanzania, hususan wale ambao waliokuwa wanaitwa wanyonge na maskini. Bila shaka Watanzania tumeshuhudia namna Mheshimiwa Rais alivyojitoa mhanga kwa habari ya kukomboa uchumi wa Watanzania. Tunajua ya kwamba miaka iliyopita Tanzania ilipoteza mapato yake. Mapato yake yalimilikiwa na watu wachache wasiopenda au kuwatakia mema wa Tanzania, na kuna watu ambao walisimama kuwabeza, kuibeza serikali, kumbeza rais, watendaji mbalimbali kwa sababu ya ubinafsi waliokuwa wakiufanya kwenye nchi hii. Mtanielewa na tutaelewana, maana baada ya spika kukamatwa wengi alishangilia. Sasa ngoja nikwambie Mungu alichonituma. Mheshimiwa Rais Magufuli alipotangaza kuwasamehe wahujumu uchumi kwa sharti la kuandika barua ya kukiri na kurudisha mamilioni ya Watanzania ambayo walikuwa wameyaficha kwenye mabenki mbalimbali duniani. Kuna baadhi ya wanasiasa wengine walipinga, akiwepo Zitto Kabwe. Zitto Kabwe amepinga sana kwamba Mheshimiwa Rais anakiuka utaratibu wa katiba, lakini hapo hapo katiba inamruhusu Mheshimiwa Rais kusamehe wafungwa, si ndio? Sasa basi, Mungu amesema hivi, kuanzia leo tarehe 4 ya mwezi wa 10 2019, Mungu amemnyang'anya Zitto Kabwe jimbo lake anaoliongoza la ubunge kwa sababu hakulitukuza jina la Mungu alipoona Mheshimiwa Rais amerudisha fedha ambazo zilikuwa zimefichwa. Kwa hiyo Zitto Kabwe lile jimbo lake amenyang'anywa. Sema vizuri. Kwa hiyo hata mwaka 2020 asipoteze muda kugombea kule. Mungu amempangusa. Hawezi afanye toba. Hawezi afanye toba. Tunakumbuka miaka ile Zitto Kabwe, tunakumbuka alivyokuwa Chadema, alikuwa anatumikia vizuri chama cha Chadema na taifa alitumikia vizuri sana. Lakini baada ya kutoka Chadema, Zitto Kabwe sasa ameasi hata ile nguvu ya kuwatetea Watanzania. Sasa ina maana kama wale rais asingetoa
Ule msamaha kwa wale watu ambao walikuwa wamehujumu uchumi Tanzania, au serikali ingepoteza mapato mengi na wale watu wangefungwa na muda mwingine wangefika gerezani, basi ingekuwa na faida yoyote, ingekuwa ni hasara. Na mara nyingi nimewaambia kwamba rais moyo wake uko mikononi mwa Mungu na Mungu huongoza kama apendavyo. Ndio maana Mungu akamwongoza Mheshimiwa Rais, watuhumiwa walioko magerezani na wafungwa waliotuhumiwa kufungwa kwa kuhujumu uchumi warejeshe zile fedha ambazo ni mali ya nchi na kisha waachiwe. Mimi namuunga mkono rais kwa sababu yale maamuzi ya kwake ni maamuzi ya Roho Mtakatifu, lakini Zitto Kabwe ameyabeza. Lakini pia Mungu akanionyesha majimbo ya wabunge ambayo yatapotea mwaka 2020 ya wabunge. Jimbo la Arusha ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Lema nalo linapotea. Kwa hiyo Lema atapoteza ubunge Arusha mjini. Lema ni mtumishi wa Mungu, lakini hataki kuyaishi mapenzi ya Mungu, na kwa sababu hiyo Lema naye asipotubu na kumrudia Mungu, jimbo lake la Arusha mjini hatolipata tena 2020. Ndugu yangu Sugu Mbeya mjini naye 2020 bado atashinda na ataendelea kuliongoza lile jimbo, ijapokuwa nilimuona katika maono akiwa na maamuzi ya kuhama chama chake, ila nimwambie akae na chama chake, maana Mungu atampa ile jimbo, atalimiliki tena kuliongoza 2020. Lakini pia nimwambie Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa, huyu naye ni mtumishi wa Mungu na ana mapenzi mema kabisa, lakini kwa sababu hakuliamini neno la Mungu ambalo Mungu alinituma toka 2017 nikamweleza habari hizi za mambo ambayo yatakuwako, ambayo yatakipata chama chake na watu wake, kwa sababu hakuamini wala kutii wa unabii, jimbo lake nalo limepigwa, na 2020 ile jimbo analoliongoza halitakuwa mkononi mwake, awaizi afanye toba na kumrudia Mungu. Kwa hiyo ninazungumza haya, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni nabii wa Bwana na ni mchungaji wa taifa. Lakini pia uchaguzi wa serikali za mtaa ambao utafanyika 2019 mwezi ujao, uchaguzi huu utakuwa ni wa salama kabisa. Na niwaeleze wapinzani, vyama pinzani, Mungu amekusudia kuwapa kata mbalimbali mziongoze, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu mtapoteza kata nyingi sana, na kwa kila kata utakuta mtapata mwenyekiti mmoja, na kata zingine hamtapata kabisa, wilaya hamtapata kabisa. Lakini mkitambua ya kwamba Mungu ana chama, Mungu ana dini, mkanisikiliza, bado Mungu atafanya muujiza kwa inua. Naomba mnisikilize, I'm a prophet. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi. Mheshimiwa Mbowe nilimpa nabii wangu wa kwanza kabisa 2017 hii nakumbuka, kabla majanga mbalimbali hajamkuta ndugu yetu Tundu Lissu na watu wengine kutoka ndani ya chama na migogoro mingine ndani ya chama. Nilimwambia Mheshimiwa Mbowe, lakini alidharau kutii unabii niliompatia, na matunda anayovuna leo anavuna matunda sababu ya kutii. Maana unajua Mbowe ni mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa, si ndio? Unapotii ujumbe wa Mungu wewe ndio kichwa, na maana tayari ule ujumbe Unafanyika baraka watu wote, lakini Mheshimiwa Mbowe hakutii. Kwa sababu hakutii, yote haya yanayompata ni sawa. Kwa hiyo watapoteza, kwa hiyo watapoteza majimbo yafuatayo: Arusha mjini 2020, ndugu Lema asigombee, hatolipata kwa sababu amemwasi Mungu, lakini akitubu yamkini Mungu anaweza kumpigania. Ndugu yangu Sugu, jimbo la Mbeya mjini hatolipata kwa namna yoyote, maana Mungu ameamua kujidhihirisha, lakini akitubu kumrudia Bwana majeshi na kumwamini Mungu, Mungu anaweza akamrehemu. Jimbo ambalo ni kuu ambalo halitaondoka mkononi ni jimbo la Iringa mjini. Mkubali mkatae, chama tawala wakubali wakatae. Nimemuona mchungaji Msigwa akimlilia Mungu, lakini pia nikamwona pia Msigwa naye ana mguu mmoja kutoka mmoja kubaki, lakini mwambie kwamba abaki na chama chake, maana Mungu atampigania na ataendelea kuliongoza jimbo la Iringa mjini. Lakini pia na kwa yeyote ambaye anaendelea kuitukana serikali ya madarakani na kutokutambua utendaji wake, huyo naye hawezi kusonga mbele wala hawezi kuwa mshindi katika ile majimbo. Na kingine, kwenye kinyang'anyiro cha urais 2020, chama tawala, msiwe na wasiwasi, msiwe na mashaka, urais bado ni wa kwenu. Mheshimiwa Magufuli bado ataongoza na atapeperusha bendera ya Tanzania tena, na ataendelea kuwa mtawala mpaka atatimiza miaka yake. Lakini 2040 chama tawala hakiwezi kuwa madarakani 2040 kwa namna ya maono nilivyoyaona. Kwa hiyo mimi niwaombe wapinzani wa vyama vyote, yani 2020 msihangaike kugombea urais, hamtaupata. 2025 msihangaike kugombea urais, hamtaupata. 2030 msihangaike kugombea urais, hamtaupata. 2035 rais atakuwa madarakani hatomaliza muhula wake akiwa madarakani, lakini atakayefuata tena pale atauchukua urais, chama chake kitaongoza. Sasa basi, wanachotakiwa wapinzani kufanya ni kumwamini Mungu na kumwishi Mungu. Kumbuka Rais Magufuli usiku na mchana anamlilia Mungu, na ndiko alikoweka imani yake, na ndio Mungu anayemtetea mpaka leo, kwa maana anafanya yampasayo kuyafanya. Ndio maana Mungu anamuongoza. Na mimi niwaambie ukweli, msipingane na kila jambo. Magufuli, rais wa Tanzania, anafanya kazi vizuri. Kwa nimeyazungumza haya ni maono ya unabii ambayo Mungu aishie ndiyo aliyenifunulia. Kwa hiyo wale ambao wenye roho na vivuli vya uzima vya kutokuamini na kusadiki, niwape pole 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 pole. Narudia tena, 2020 vyama vyote, ile hela za uchaguzi mnazopewa, naomba msikatae zikafanya kazi ya kujenga nchi. Ni mamilioni ya pesa, kwa sababu hamwezi kushinda kwa namna yote. Na majimbo ambayo nimewatajia hapa, msihangaike kuyapigania kwa sababu hamtoyapata. Sasa na mkiwa na mkinielewa, mnaweza pia mkanitafuta au muulizeni Mungu, kwa nini Mungu ameruhusu haya? Ninajua Mbowe ni mtumishi wa Mungu, Lema ni mtumishi wa Mungu. Hebu rudi mbele za Bwana, mwambie Mungu, kwa nini Baba unanyang'anya jimbo? Kwa nini unanyang'anya jimbo?
Mwambieni Mungu, mwambieni Zitto, na Zitto ni ngumu kumrudia Mungu, so bado hawezi kuamini haya. Mimi nimwambie Zitto pia arudi mbele za Bwana, sababu nimeona jimbo lake ya Kigoma hatolipata 2020, hatakuwa mbunge wa jimbo lake, maana Mungu amempangusa kwa sababu ya kuyatukana matukufu ya Mungu. Ndugu zangu waandishi wa habari, taarifa hizi ziwafikie Watanzania wote kokote waliko duniani, na dunia ijue jambo hili ya kwamba Mungu amekusudia hivyo. Wapendwa, Mungu wa mbingu awabariki na Mungu wa mbingu awainue. Utukufu wa Bwana uwe pamoja nanyi. Karibuni mwenye maswali.